Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea nyumba nzuri, vyumba viwili. Chumba kimoja ni master, lakini pia ina choo cha public. Chumba kingine ni single, sebule pamoja na jiko au sehemu ya kupikia. Nyumba hii ni ndogo yenye upana wa mita 9 na urefu wa mita 8.1. Ifuatayo ni video ambayo inaonyesha mgawanyo wa nyumba hii kwa ndani imekaa vipi. Pengine unaweza ukaiona ukiangalia mpangilio unaweza ukavutiwa zaidi. Ni nyumba ndogo ya kuanzia maisha ambayo ni affordable au ni nyumba ambayo ni rahisi, haina rangi ambazo ni ngumu kuweza kupatikana kwa mazingira yoyote yale. Lakini pia materials yaliyotumika katika ujenzi wa ramani hii ni material ambayo yanapatikana maeneo yote katika nchi hii pamoja na nje ya nchi, hata kijijini pia yanapatikana. Bati zinapatikana, kila kitu kilichopo kwenye ramani hii kinapatikana sehemu yoyote ile. Naomba nikupitishe ndani uweze kupaona. Hapa ndiyo mbele ya nyumba yetu. Nyumba yetu kama nilivyokuambia, nyumba yetu ni ndogo ya kawaida tu ambayo haitumii tofali nyingi. Kama utaijenga hii tofali basi za blocks, basi itagharimu tofali 1800 pekee mpaka msingi, lakini tofali za kuchoma ni tofali 6000. Karibu tuingie ndani uweze kupaona. Hapo ni sebuleni, kama unaweza kuona hiyo ni sebule yetu. Sebule yetu imewekewa furniture kwa maana makochi matatu mawili makubwa pamoja na viti viwili. Tuna TV yetu hapo na meza yake ambayo tunaweza tukatumia kuwekea hata kingamuzi, deki pamoja na vitu vingine ambavyo vinahusiana na mambo ya umeme yanaweza yakavianza vikakaa hapo kwa ajili ya kuisupport TV yetu. Lakini pia naomba ni kuonyeshe zaidi katika ramani hii. Tunaingia jikoni. Hapa ni jikoni kama unavyoweza kuona, jiko liko full. Kuna baadhi ya furniture ambazo ziko humu, kwa maana makabati, sehemu ya kuosha vyombo, sehemu ya kupikia. Lakini pia unakaona hako ka corridor kanaweza kakatumika kama store kwa ajili ya kuhifadhia vyakula mbalimbali vya ambavyo vitatumika katika nyumba hii. Tunarudi sebuleni. Kumbuka mezani hapo kuna laptop. Hiyo ni laptop ambayo ni extra tu imewekwa, pengine mhusika anaweza akawa hana laptop akaweka kitu kingine chochote katika ramani hiyo. Ina maana laptop sio moja kati ya viambata ambavyo au sehemu ya ramani hii, ni kitu cha ziada tu.
Matumizi ya kadi ya simu Tumezindua mradi kuuzindua maduka ya
Tunaenda katika chumba cha kwanza. Chumba chetu cha kwanza ndio hichi hapa, kina nafasi ya kutosha.
Kwa maana ya
Tazama kitanda chetu ni kikubwa, hiyo ni 6 kwa 6.
mabanda yao
Kama unavyoweza kuona imekaa na nafasi nyingine ipo, pengine mnaweza kuweka hata kabati ndogo kwa ajili ya kuhifadhia nguo na kadhalika.
Kama yote, malipo ya malipo ya bili, malipo ya
Baada ya hapa, naomba nikuonyeshe katika choo cha public. Choo hichi ambacho kitatumiwa na watu ambao wanaotumia chumba hichi single, lakini pia hata wageni ambao wanatembelea nyumba yetu hii.
Kiwango cha
Tunalo bomba mvua kwa ajili ya kuogea. Kwa maana hiyo choo hichi kinaweza kikatumika kama choo pia, lakini sehemu ya kuogea au bafu. Naomba tuende kwenye chumba chetu cha master. Chumba cha master ndio hichi hapa. Tunaingia ndani katika chumba chetu hichi. Unavyoweza kuona nafasi ni kubwa, kitanda ni 6 kwa 6, nafasi inatosha. Hiyo ni kabati letu kwa ajili ya kuwekea nguo, kuhifadhi nguo. Kabati ni kubwa la kutosha kuhifadhi nguo za watu zaidi hata mmoja. Hii ni choo chetu na pia kuna bomba letu hapo, kwa maana choo hichi kinaweza ikatumika kama bafu pia.
Haununui kwa mwaka. Ofisini ni bure.
Muonekano wa jengo hili ndio huu kama unavyoweza kuona, mpangilio upo hivi. Na nyumba hii kama ukichukua ramani hii unavyoiona hivi na vipimo vilivyopo hapa ni vipimo vya kutoa ramani yenye muonekano huu.
Kupitia mtandao kupitia
Tunazo ramani nyingi sana ambazo zina muonekano tofauti tofauti, kwa maana ya kwamba kuanzia chumba kimoja mpaka vyumba 8 huko tunazo. Kwa maana hiyo kazi kwako. Usiache kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii. Tupo Makazi Mpanda pale Instagram, tupo Makazi Mpanda pale Facebook, Makazi Mpanda pia ipo Twitter, Makazi Mpanda tupo TikTok, Makazi Mpanda tupo Visket, Makazi Mpanda pia tupo YouTube. Kwa hiyo usiache kusubscribe katika channel yetu ya YouTube.
ili uweze kufikiwa na kazi nyingi zaidi ambazo tumekuwa tukiziposti karibu kila siku. Kila siku tuna uhakika wa kuweka kazi ramani zaidi ya 4. Kwa hiyo ni kwa namna gani wewe ambaye utakuwa umesubscribe utafaidika kwa kufikiwa na ramani nyingi zaidi katika simu yako ya kiganjani. Tunatumia Makazi Mpanda. Nenda YouTube, ukisearch itakuja jina la Makazi Mpanda pale. Basi usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza, lakini utufollow katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, Viskit na kwingine kote. Hizi ni picha za muonekano wa 3D za jengo letu hili la kuvutia dogo, la kuanzia maisha, lenye kuvutia kabisa. Yani unaanza maisha katika jengo ambalo ni nzuri, lakini pia lina hadhi kiasi ambacho hata ukipata hela kujenga nyumba kubwa hapa mpangaji hausumbuki kumpata. Kwa ramani zingine nyingi usiache kutufollow Instagram, Facebook, Twitter, TikTok pamoja na Viskit. Tunatumia Makazi Mpanda, lakini pia YouTube tunatumia Makazi Mpanda. Usiache kusubscribe kwa sababu ukisubscribe basi unatupa sisi nguvu ya kuweza kuweka kazi nyingi zaidi katika mtandao huo wa YouTube. Asanteni sana, karibuni sana. Naitwa Revocatus James.